Sikia ile kutoka kwa tena msanii wa siku nyingi, unamkejeli mwenzako, wewe hujui unakejeli Watanzania wangapi? Ukipita huko barabarani unadhani utakuwa salama sana. Kwa hiyo anahitaji tukamhifadhi mahali kwa muda ili akili yake irejee, kumlinda yeye. Sheria inaturuhusu kabisa, kama una mambo ya kipuuzi ambayo yanaweza kukufanya ukapata matatizo, basi tukusaidie. Kuna sehemu nzuri zaidi kukuweka huko mpaka pale akili yako itakaporudi sawa sawa. Mimi naagiza msanii huyo achukuliwe hatua kali za kinidhamu na vyombo vyetu vya sanaa, na mimi nitategemea ndani ya saa 2 mwe mmechukua hatua kali sana. Huu sio Utanzania. Huu sio Utanzania. Tukianza kuruhusu upumbavu wa namna hii, basi itaanza huo sasa upuuzi. Haiwezekani. Jana mtu wa kwanza kushtuka alikuwa rais wa nchi. Anashtuka, kiongozi wetu wa juu, wala hakusubiri kuandika barua, ametweet kwamba nimeumia sana, mwanangu ametangulia mbele ya haki, kafanya kazi kubwa sana. Mwingine anasema huyu mpuzi tu. Sasa tumekuwa wapuzi si wa Tanzania? Hatuwezi kukubali hilo, na sio tu kuchukua hatua za kinidhamu, na agiza BASATA na vyombo vinavyosimamia tasnia ya sanaa hapa nchini wapeleke swala kwa viongozi wa jeshi la polisi, kijana akamatwe. Kama wajui vifungu mimi nitawaeleza vya penal code. Akamatwe, ataumia. Anachokifanya si sahihi. Kuna watu wameumia, wameumia sana. Mimi mwenyewe nimeumia. Mchango wa huyu kijana katika tasnia ya habari na tasnia ya sanaa ni kubwa, ambayo hata yeye mwenyewe aliyefanya kejeli hataweza kuifanya kwa miaka 100 ijayo. Nimekwazika kidogo, nimeona kitu ambacho hakiendani kabisa na mila na desturi za Watanzania, hasa pale ambapo mmoja wetu anapoteza maisha. Mtu akifa, sisi Watanzania ni kipindi cha maombolezo, kipindi cha kuliwazana, si kipindi cha kuanza kurushiana vijembe au kumrushia marehemu vijembe, kurusha kejeli na madai mbalimbali. Hii sio Tanzania. Haya ni mapya. Kufanya hivyo mtu unahatarisha kuondoa amani katika jamii, na hatuwezi kukaa tukakuangalia.